A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqillahi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na masahaba wake na kila aliyefuata njia yake kwa wema mpaka siku ya malipo. Ufuatao ni mukhtasar wa hutuba yetu ya Ijumaa, hutuba ambayo inazungumzia amana ya mali na kuitumia kwa uadilifu au kuitumia kati na kati. Awalan, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun wa man yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Ndugu Islam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna shaka watakaofanikiwa ni wacha Mungu siku ya Kiyama, na yoyote atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala basi atampa njia ya kutokea na atamruzuku kwa namna asiyoitarajia. Na yoyote atakayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah jalla jalaluhu anamtosha kabisa. Ndugu Waislamu, hakika ya Uislamu, dini yetu ya Kiislamu imetuhimiza na kutuamrisha kujipamba na kuchuma chumo la halali, chumo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analiridhia. Lakini pia dini yetu ya Kiislamu ikatukataza sisi kusifikana na sifa mbaya ya kuombaomba. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo anathibitisha karama, utukufu wa Muislamu, hata kazi yake anayoifanya ikawa ni duni, kazi ambayo mbele ya macho ya watu haina thamani, lakini kazi ile ikawa yeye ni ya halali, na kwa kazi hiyo ikawa yeye ndiyo sababu ya kupata riziki yake, basi kazi hiyo ni bora kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anatuambia, li an ya'khudha ahadukum hablahu, lau mmoja wenu akachukua kamba yake akenda porini, fayati bihuzmati alhatabi ala dhahrihi, akaja na mzigo wa kuni juu ya mgongo wake ameubeba, fayabi'aha, kisha kuni zile akaziuza kwa ajili ya kutafuta au kupata riziki ya halali, fayakuffa Allahu biha wajhahu, Allah akamzuia akamhifadhi kuchuna maji ya uso wake au kuchuna uso wake na kuomba. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairun lahu min an yas'ala an-nasa, ni bora kufanya kazi hiyo ya kukusanya kuni, kukata kuni akazibeba mgongoni kwake akaja akaziuza, ni bora kufanya kazi hiyo kuliko kuomba watu, aatauhu au manauhu, huenda wakampa kwa kuomba kwake au wakamnyima. Kwa hiyo dini yetu ya Kiislamu ni dini tukufu, na vile vile dini yetu ya Kiislamu inatulingania sisi kila mmoja kulinda na Hifadhi heshima yake. Na ndio maana milango ya halali, milango ya kuchuma riziki ya halali ni mipana kabisa. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa afanye kazi ili aweze kupata riziki yake ya halali. Na kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyotuambia, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakubali isipokuwa kizuri. Kwa hiyo tambua ndugu Muislamu, chochote utakachokikusanya katika riziki au chochote utakachokichuma katika riziki kiwe ni cha halali, iwe ni halalan tayyiba, ni halali iliyokuwa mzuri, halali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anairidhia. Ikiwa utakusanya mali yako, utachuma mali yako kwa njia za udanganyifu, kwa njia za batil, kwa njia za haramu, tambua ya kwamba mali hiyo kwanza Allah ataiondosha baraka. Jambo jingine itakuwa ni maangamizi katika maisha yako ya dunia na kesho akhira. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil, la ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil illa an takuna tijaratan an taradhin minkum. Enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil, musile mali zenu au musile mali baina yenu kwa njia ya dhulma, kwa njia ya batil. Yani huyu akamdanganya yule katika sila biashara, akafanya ghishi, akamuuzia huku anamkhadaa, pengine anamuuzia bidhaa ile ndani yake na aibu, lakini hakumwambia kwamba hii bidhaa ninakuuzia ina kasoro fulani au ina aibu fulani. Anauza yeye ili apate kujikusanyia mali, hali ya kuwa anamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au mtu anachuma mali yake kwa njia ya dhulma, kwa njia ya dhulma, kwa njia ya haramu, kunyang'anya watu, kuiba na mambo mengineyo. Haya yote Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, kwa sababu unapofanya hivi ni kula mali kwa njia ya dhulma, ni kula mali kwa njia ya batili, ambayo njia hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiharamisha na ameikataza. La taakulu amwalakum bainakum bilbatil illa an takuna tijara, isipokuwa iwe ni biashara, tena an taradhin minkum, biashara ambayo mtaridhiana baina yenu. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, wala musiziue nafsi zenu, kwani hakika Allah kwenu nyinyi ni mwenye huruma. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii amefungamanisha mambo mawili: kula mali kwa njia ya dhulma, kwa njia ya batil, na kuua nafsi, kuonyesha kwamba haya yote ni madhambi makubwa, ni madhambi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa mtu atakufa nayo hakutubia na akarudi kwake, basi hakuna msamaha. Kwa hiyo ni madhambi ambayo yanaangamiza, ni madhambi ambayo athari yake ni kubwa. Ndugu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anatuambia, ya ayuhan nasu, enyi watu, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Ya ayuhan nas, khitabu hii ni ya watu wote, mu'min wa ghairu mu'min, aliyekuwa ni mu'min na asiyekuwa mu'min, muislamu na asiyekuwa muislamu, wote wanaingia hapa. Ya ayuhan nas, enyi watu, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, kuleni katika vile vilivyomo kuleni katika vilivyomo ardhini, halalan tayyiba, halali iliyokuwa ni nzuri. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala musifuate mienendo ya shaitani, musifuate njia za shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika yeye shaitani kwenu nyinyi ni adui wa dhahir, ni adui wa wazi kabisa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine akatwambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun.
Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Kwa hiyo khitabu hii ni special, ni hasa kwa nani? Waumini. Asiyekuwa muumini katika aya hii haingii. Ni waumini ambao sisi ambao tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, tukamwamini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukaamini yale aliyokuja nayo mtume ni ya haki na ni wajibu kuyafuata. Kwa hiyo Allah anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vile vizuri ambavyo tumekuruzukuni. Washkuru lillahi, na mshukuruni Mwenyezi Mungu, in kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa nyinyi mnamwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aya zote hizi Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha kula halali, kula vilivyo vizuri, na kilicho kizuri ndugu Waislamu kinatokana na chumo la halali na sio chumo la haramu. Unaweza ukachuma haramu ukala kilichokuwa kizuri, lakini kile kizuri kikageuka kwako wewe ikawa ni kibaya na sio kizuri. Kwa sababu gani? Chumo lako la mali yako au chumo lako riziki yako, pesa zako ulizozichuma umezichuma kwa njia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekataza. Kwa hiyo ndugu Waislamu, lazima tuzinduke. Haitakiwi Muislamu kukusanya mali tu, anatakiwa afuate na achukue na ashike njia ambazo kuwa ni sahihi za kuweza yeye kumfikisha na kuweza kupata riziki yake ya halali, ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukubali dua zake, matendo yake anayoyafanya, na siku ya kiyama akamuingize katika rehema zake. Ndugu Waislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapita. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapita kwa mtu mmoja, akaona kapu au tuseme labda kisafleti cha chakula. Sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuona tuseme lile kapu la chakula ambacho kinauzwa ni biashara, fa adkhala yadahu fiha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingiza mkono katika kile chakula. Baada ya kuingiza mkono katika kile chakula, fanalat aswabi'uhu balalan, kutoa ule mkono vidole vyake vile ikawa vimeroa, vina maji. Sawa, vidole vile vimeroa katika kile chakula, vina maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule sahibu sila, mwenye ile bidhaa, ma hadha ya sahiba ta'am, hebu nieleze ni nini hiki ewe muuzaji wa hichi chakula, ni nini? Faqal, akasema aswabathu samau ya Rasulallah, chakula hiki au bidhaa hii imetota kwa sababu ya mvua iliyonyesha. Kwa hiyo bila shaka cha juu kilikuwa ni kikavu na cha chini kilikuwa kina maji, kimeroa. Baada ya kusema hivi aswabatuhu samau ya Rasulallah, kwamba kimeroa hichi kwa sababu ya mvua iliyonyesha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia, afala ja'altahu fawqa at-ta'ami, afala ja'altahu fawqa at-ta'ami kay yarahu an-nasu, kwa nini hichi usikiweke juu ili watu kila atakayekuja aone kwamba hichi kiko juu kimeroa. Anayetaka akachukua akanunua, asiyetaka kwa aibu ile akaacha. Akamwambia, kwa nini hichi usikeke juu ukakificha chini? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kisha mwisho wa hadithi hii, man ghashana falaisa minna, man ghashana falaisa minna, yoyote atakayefanya hadaa, atakayetufanyia hadaa sisi, basi huyo si katika sisi. Leo ndugu Waislamu, hebu tukae tuangalie, tuingie kwenye maduka yetu huko, tuingie kwenye masoko yetu, ni ghish, ni hadaa ngapi ambazo wafanyabiashara wanafanya? Ni ngapi? Mambo yanatisha, mambo yanasikitisha na kuhuzunisha.
Wewe unatafuta chumo la halali kwa biashara yako, halafu biashara ile chumo lile unalolichumo unaligeuza kuwa la haramu kwa kufanya ghishi, wakati Allah subhanahu wa ta'ala amekataza ghishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza ghishi, akasema man ghashana falaysa minna, atakayetuhadaa sisi huyo si katika sisi. Na ndugu Waislamu, tutambue kwamba alghishu walkhiyanatu walkhida'u min sifati ahli nifaq, kufanya ghish, khiana, sawa, khud'a au hadaa, yote haya ni katika sifa za watu nani? Watu wanafiki. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema innal munafiqina fi darkil asfali minan nar walan tajida lahum nasira, hakika wanafiki siku ya Kiyama watakuwa chini kuliko walio chini zaidi katika shimo la moto wa Jahannam. Kwa hiyo ndugu Waislamu, hali inatisha kabisa. Muislamu anafanya biashara lakini hajui sheria zake wala hajui ahkam zake, anaingia tu sokoni anafanya biashara. Ghishi zimejaa, khiana zimejaa, hadaa zimejaa katika biashara zetu. Hivi tunategemea nini ndugu Waislamu? Wakati moja katika masharti ya kukubaliwa a'mal, kukubaliwa matendo yako unayoyafanya ndugu Muislamu, ni kula chumo la halali, ni kula chumo la halali, kula riziki inayotokana na chumo la halali. Hili ni sharti miongoni mwa masharti ya kukubaliwa matendo yetu tunayoyafanya. Kwa ikiwa Muislamu riziki yake inatokana na chumo la haramu kwa kufanya ghish, hadaa au khiana au kwa njia yoyote ile, basi tambua ya kwamba mtu atafanya ibada miaka yote atakayofanya, kama hakuacha miamala kama hii, hakuacha dhulma kama hizi, hakuacha khidaa kama hizi na khiana, basi itakuwa siku ya Kiyama ni habaan manthura, ni vumbi tupu, hakuna chochote atakachokipata. Ndugu Waislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala, tutambue kwamba kwake yeye tutarejeshwa. Hakuna namna wala hakuna njia yoyote ya kukwepa. Kila mmoja ataondoka, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, je, mna shaka na hili kwamba mtalipwa ujira wenu siku ya Kiyama? Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz, yule atakayeepushwa na moto na kuingizwa peponi huyo amefuzu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya kidunia isipokuwa ni starehe za kudanganya. Kwa ndugu Muislam, leo wewe utafanya ghishi katika biashara, utafanya khudaa, utafanya hadaa, utafanya khiana, mwisho wako unakwenda kufukiwa chini ya ardhi. Nini utakwenda kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama? Nini utakwenda kumwambia? Ikhwatal iman, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihisabuni nafsi zenu kabla hazijahisabiwa. Wazinu a'malakum qabla an tuzana alaykum, yapimeni matendo yenu kabla haijafika siku matendo yale yakapimwa. Hali inatisha, hali inatisha. Siku ya Kiyama ni siku nzito, ni siku ya vitisho, ni siku ya majuto, ni siku ambayo mtu majuto hayatamfaa kwa chochote. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambayo mtu hatofaliwa na mali yake wala watoto wake isipokuwa yule ambaye atakwenda kwa Allah hali ya kuwa moyo wake umesalimika. Kwa hiyo moyo uliosalimika ni ule moyo ambao umejiepusha na yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha na kujipamba na yale ambayo yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaamrisha. Ndugu Islam, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile baada ya kuichuma mali yako ya halali, nini Allah subhanahu wa ta'ala anatuelekeza au anatuamrisha? Tutambue ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi anatuambia, la tazulu qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an arba, hautanyanyuka mguu wa mja siku ya Kiyama, hautanyanyuka mguu wa mtu siku ya Kiyama mpaka aulizwe maswali manne. Moja katika hayo utaulizwa kuhusiana na mali yako, min aina iktasaba wa fima anfaqa, umeichuma vipi? Umeichuma vipi mali yako na umeitumia vipi? Umeitoa vipi mali yako? Kwa hili ni jambo la kuzingatia. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, katika mlango huu wa kutoa, aya nyingi kabisa kazileta, kaziteremsha kubainisha fadhila zake, thawabu zake, malipo yake. Kwa sababu baada ya kuchuma mali yako ya halali, unatakiwa uitoe katika njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha. Unatakiwa uitumie katika misingi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuwekea. Uitumie vizuri, bila israf, bila kufanya israf wala taktir, bila kufanya ubakhili. Usifanye ubakhili wala usifanye israfu katika mali yako. Kwa hiyo hili ni la kuzingatia. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anatuambia, wa atu min mali llahi alladhi atakum, toeni miongoni au katika mali ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupeni. Hii ni amri Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha, na tutambue kwamba mali ni mali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yoyote aliyekuja katika maisha ya dunia na mirundo ya mali, dhahabu na fedha. Hakuna yoyote aliyekuja na mashamba, aliyekuja na magari. Kila mmoja amekuja hana chochote, hana lolote. Kwa hiyo umetafuta, Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Kwa hiyo ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa katika fadhila zake, utambue ya kwamba kuna haki za watu wengine, kuna haki za maskini, kuna haki za mafakiri, kuna haki za wenye haja, kuna haki za watu. Kwa lazima haki hii uitoe, na kama hukuitoa haki hii, basi vile vile utakuwa wewe ni miongoni mwa wale ambao wanakula mali kwa njia ya dhulma. Ya ayyuhalladhina amanu la taakulu amwalakum bainakum bilbatil. Katika mali yako kuna haki za watu unatakiwa uzitoe. Kama hukuzitoa unakula mali ile kwa njia ya dhulma. Utambue hivyo. Kwa lazima utoe. Ikiwa Allah amekupa uwezo wa mali, nisab, kiwango kimefikia cha kutoa zaka, unatakiwa utoe zaka, kwa sababu haki ile si ya kwako. Ukiizuia haki ile, bila shaka umezuia haki ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umezuia haki ambayo wanastahiki mafakiri na maskini. Kwa siku ya Kiyama utakwenda kuulizwa, na siku ya Kiyama utakwenda kuadhibiwa, waliyadhu billah. Kwa hiyo ili asitufike haya mabaya na haya mazito, lazima tujiepushe nayo, lazima tujipambe na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akatueleza katika aya nyingine, mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Allah subhanahu wa ta'ala anabainisha fadhila za kutoa. Aya tuliyosoma, Allah anaamrisha kutoa kwamba tutoe katika mali yake aliyotupa. Katika aya hii Allah anabainisha fadhila za kutoa na aya nyingi kabisa. Allah anasema mathalul ladhina yunfiquna amwalahum, mfano wale ambao wanatoa mali zao fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu, kamathali habatin, ni kama mfano wa punje moja, ambatat sab'a sanabila, punje ile ikatoa mashuke saba, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, katika kila shuke moja kuna punje 100. Wallahu yudhaifu liman yasha, na Allah humzidishia amtakaye. Wallahu wasi'un alim, na Allah ni mwenye wasaa mjuzi. Ukitoa moja, ukitoa shilingi moja lillahi ta'ala, Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Madamu shilingi hii moja uliyotoa ni ya halali, umeichuma kwa njia ya halali, Allah atakulipa daraja mpaka 700. Tunataka nini ndugu Waislamu? Tunataka nini? Faliyatanafasil mutanafisun, basi washindane wenye kushindana katika mambo ya kheri kama haya. Ndugu Waislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala, tutambue kwamba mali ni amana. Mali ni amana. Kama ni amana, siku ya Kiyama tutakwenda kuulizwa juu ya amana hii, tumeichuma vipi na tumeitumia vipi. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.